Okay, hii ni Homestar TV kutoka Ifa Town. Ni wale wale wazee wa Homestar TV, tunakuletea habari moto moto, matukio, au sio? Leo Homestar TV imemfumania mganga wa jadi afahamikayo.
Nadhani mwenyewe atajifahamisha kwa sababu tumemwona mtandaoni, tuliona namba zake, tukaona posti zake za kimitandao. Inaonekana huyu mganga inaonekana anatibu vizuri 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 sana. Umeona? Ukija kuangalia kuna baadhi ya posti tunaona kwa mtu anashangaa anafuatiliwa na nyuki, afu nyuki, kundi la nyuki linamfuatilia, hatujui. Sasa mpaka tunajiuliza nyuki wa aina gani hawa mpaka wanamfuata yule mtu anaenda kukaa na amzuru. Sina mengi zaidi, yeye mwenyewe huyo hapa nadhani tumempata, yeye mwenyewe tumemtafuta, tumempata, nadhani yeye mwenyewe atakuwa anaelezea vizuri zaidi. Karibu sana ndugu.
Kweli kweli ndugu, karibu hata sisi karibu. Mimi kwa jina natambulika kama PAWA JIHUMBI.
Taja vizuri watu wakuelewe vizuri bosi.
Unielewa wanielewe kweli, elewa, nimefahamika sana kila kona, watu wananijua. Jina langu mimi natambulika kwa jina la PAWA JIHUMBI.
PAWA JIHUMBI.
Pawa Pawa Pawa
Pawa Jihumbi.
PAWA JIHUMBI, nakaa Morogoro hii Kisaki.
Ah, Kisaki.
Ndiyo.
Sawa sawa bosi.
Ndio hivyo bosi wangu. Mimi kazi yangu navyoona, mimi najishughulisha na uganga wa kienyeji, sijautafuta wala sijautaka, ila mizimu au malaika wangu walikuwa wanataka nifanye hii kazi.
Naam.
Mimi kazi yangu, utendaji wangu wa kazi, watu kama hivi nasaidia wagonjwa, nasaidia watu wengine umasikini, mtu kumpa kumshia nyota yake. Hivi unavyoona hawa watu wanayefadhiliwa nyuki nyuki, hawa watu walikuwa na matatizo yao, wamekuja kutafuta ndagu fulani. Ndagu Kisukuma tunaita ndagu, sijui ndagu lugha ya Kindagu utaijua?
Hapana, unatakiwa utafanyie Kiswahili ili watu waelewe.
Ndagu hiyo ndagu, yani kama ndagu fulani, hii ndagu ni kusababisha mtu apate mali ya haraka. Hii ndagu sisi tunaitoa pia kafara.
Na sawa sawa bosi.
Hii ndagu watu walisumbuka na umasikini, hawa watu unavyoona hawa wamezungukiwa na nyuki hawa, sio na
Mpaka tunashangaa tunaona watu wanazungukiwa na nyuki, mpaka tunajiuliza huyu bwana vipi? Mbona tuelewe? Hao nyuki ni kweli au nyuki wa bandia?
hawa nyuki ni kweli, hawa nyuki ni kweli, na hawa nyuki ni ajabu sana. Mimi nilikuwa mtu mpenzi wa kusikiliza muziki wangu, nikanunua redio kubwa sibika sabufa hivi, wakaja wakajisogeza, wakavamia, wakaning'ata, nikawakimbia sibika, wakaingia kwenye redio zangu.
Ah.
Kumbe hawa nyuki walikuwa hawapendi mimi kwa muziki, bana hawanipi kazi ya uganga.
Sawa sawa bosi.
So nilivamia nikakimbia, basi wakavamia kwenye redio yangu wakakaa. Mimi baadaye nikaanza hii kazi. Sasa hivi natibu kama unavyoona, hawa kilichosababisha hawa wazungukiwe nyuki hivi, nimewafanya dawa moja kwa jina inaitwa Mbabanirwa.
Ah.
Hii dawa inasababisha hao wafanya biashara, hii inasababisha wawe wanazungukiwa na wanavyoona nyuki.
Kwa hiyo hapo tunapoona kwenye nyuki hapa ndo ofisini hapo.
Hapa ndo ofisi yangu, hapa ndo ofisini hapa.
Hapa ndo ofisini.
Ndio.
Sawa sawa mkuu. Hii ni Homestar TV. Sasa labda kwa mawasiliano, watu labda wakiwa na kuhitaji kupata mawasiliano yako ili wakupate ili wafanye kazi na wewe, wanakupataje?
Kwa mawasiliano mimi natumia simu, natumia simu, akihitaji simu yangu, lakini ina usumbufu kidogo, ukiwa anakusumbua nitawaibia namba moja
Naam. Naam, naam, naam.
hapa moja ya pili.
Aha.
Wakinihitaji mimi watumie namba 065
Naam.
82
Ehe.
48
Naam, naam.
49
Naam, naam.
mwisho 0.
Mwisho 0.
Mwisho 0 nipo hapa.
Sina.
Ah, sawa basi, haina shida ndugu yangu au ndugu yetu, hatuna shida na wewe tena. Kwa hilo nadhani litakuwa limefika kwa mashabiki au kwa watu ambao wanaokusikiliza watakaotizama maajabu yako, litakuwa limefika. Na nadhani kwa mawasiliano, nadhani hizo namba tutaziweka hapa chini, watakaotizama wataziona hizo namba, umeona, watakutafuta kwa hilo.
Haya, nawatakieni karibuni sana. Mimi huduma hapa nahudumia watu kwa magonjwa majini. Ukiwa kama tatizo lolote mimi ninaweza madogo madogo, labda ukimwi unaweza ukanishinda.
Sawa sawa bosi.
Karibu karibu sana Kilengwe hapa Morogoro hii.
Haya, sawa, tunashukuru sana ndugu, tunashukuru sana, tuwe pamoja sana na tutazidi kukufuatilia, tutazidi kufuatilia hatua hadi hatua.
Labda niwape na namba yangu ya WhatsApp, maana namba ya WhatsApp ni tofauti na nili.
Naam, naam, taja tu namba yako ya WhatsApp itasikika.
Ukihitaji kunipata namba yangu ya WhatsApp ni 0789 02 46
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
28.
Sawa, haina shida ndugu.
Haya, karibu sana akitaki hapa.
Haya, asante sana, asante sana.
Haya.